Of being silenced.
Inuka zaidi ya viwango vya kunyamazishwa.
You remember the story of that man in the Bible,
Unakumbuka hadithi ya yule mtu kwenye Biblia
blind Bartimaeus?
Ya kwamba Bartimaeus kipofu
What happened?
Alifanya nini?
One day, he hears commotion
Siku moja alisikiza ile msongamano
and he discovered, realized it's not ordinary.
Na akagundua hii msongamano si wa kawaida.
He's not able to see, but he was able to sense.
Hakuwa na uwezo wa kuona, Lakini alikuwa na uwezo wa kuhisi.
This is not a normal commotion.
Hii si msongamano wa kawaida.
And he asked, "Who is passing?"
Na akauliza, Je, ni nani anapita?
Not who are passing, because there must be one very important one passing.
Hakuuliza ni nani wanapita, lazima kuwe na yule mtu wa maana zaidi mmoja ambaye anapita.
And he Was told Jesus Christ of Nazareth.
Na akaambiwa Yesu Kristo wa Nazareti, Na akaanza kuliitia hilo jina.
And he began to call out. And the Bible says that the disciples were stopping him.
Na Biblia inasema Wanafunzi walikuwa wanamzuia, Akakataa kunyamazishwa.
But he refused to be silent. He said, "I cannot be blind and be silent at the same time.
Akasema siwezi kuwa kipofu na kunyamazishwa kwa wakati mmoja, Siwezi nyamazishwa.
I cannot be silent." He continued raising his voice.
Akaendelea